Tuanze na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mahali ambako Mungu anaonyesha namna ambavyo kanisa lake linapaswa kuwa, na hilo kanisa linahusishwa moja kwa moja na familia na ndoa pia. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Kwenye ndoa, haya mambo haya anasema Mungu, Mtume Paulo anayazungumza haya maneno ya Mungu kwa kanisa. Na hayo hayo ukienda mbele ndio hayo hayo yanaoanishwa ili kanisa na familia. Na hapo hapo ukienda mbele ni hapo hapo anaoanisha hii familia, baba na mama, na Kristo na kanisa lake. Nasema kama umeamua kuingia kwenye ndoa, nasema kama umeamua. Si kila mtu anaingia kwenye ndoa, lakini kama umeamua, maana ni mpango wa Mungu tangia awali. Kama umeamua kuingia kwenye ndoa, umeingia kwenye wito. Tembea kwenye ndoa hiyo kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Manake tutaona hapo baadaye kidogo, kinacholeta ndoa ni umoja. Mnaunganika. Kanuni ya Mungu katika ndoa si watu wawili wanakutana wanaishi kwenye chumba kimoja au wanalala kitanda kimoja. Kanuni ya Mungu kwenye ndoa ni watu wawili wanaungana kwa namna ya kiungu ambayo mwanadamu hahusiki, wanakuwa kitu kimoja. Miili yao inakuwa kitu kimoja, pamoja na kwamba unawaona ni wawili lakini kitu kimoja. Halafu roho zao zinaunganishwa kwa kitu kinaitwa upendo. Maana wengine wanaitwa soul tie. Roho zao zinaunganishwa kwa sababu mnahifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Roho zile zinaunganishwa pamoja, miili yenu inaunganishwa pamoja. Tangia hapo mnakuwa mnatembea wawili, lakini ninyi ni kitu kimoja. Sasa Mungu anasema kama umeamua kuingia hapo, namna hiyo ndio mnapaswa kutembea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Enda kwa mstari wa 4. Ninyi mnakuwa mwili mmoja, mnakuwa na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Nasema hiyo ndio ndoa ya kimungu. Ninajua kuna watu wengine wanasikiliza, kuna ninyi mlioko hapa. Si kila mtu aliingia kwenye ndoa katika namna ya kiungu, lakini hii ndio ndoa ya kiungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu, lakini bila kujali uliingiaje, ukishaingia kwenye ndoa sasa inabidi ukishafahamu uibadili iwe ndoa ya kiungu. Kwa hiyo mnakuwa ni mwili mmoja, roho moja. Zile roho zenu zimeunganishwa, na zimeunganishwa na kitu kinaitwa upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo ni Mungu mwenyewe. Roho zinaunganishwa kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Tumaini letu wote ni kurithi uzima. Tumaini moja. Kila kitu Mungu anakiunganisha. Kuna lengo, kuna kusudi kwenye ndoa. Kusudi, yani Mungu hakuleti kwenye ndoa. Naanza hapo kwenye ndoa.
Hawaleti kwenye ndoa kama hana kusudi na ninyi. Kuunganisha pamoja ili mfikie lile kusudi la mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana mmoja, tuna Bwana mmoja, imani moja, batizo mmoja. Nasema ndoa ya kiungu. Mnajua kwamba kuna ndoa nyingine huwa tunaingia Bwana si mmoja, yule ana bwana wake anaitwa sijui nani, huyu bwana wake huyu, haya mnakuja afu mnasema si ni kitu kimoja. Nazungumza hii sio ndoa ya kiungu, ni kwa sababu Mungu hajahusishwa. Haleluya. Kila ndoa ambayo ni ya kimungu, Mungu lazima anawaleta katika ufanano. Hivi vitu vinakuwa sawa sawa. Malizia mstari wa 6. Mungu mmoja, hakuna Mungu wawili. Naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Natosha hiyo. Niseme hivi, ndoa sio watu wawili kuishi chumba kimoja, narudia, au kulala kitanda kimoja, bali ni watu wawili waliounganishwa kwa namna ya fumbo la kiungu na kuwa kitu kimoja. Na Mungu anasema hii ni siri, tena ni siri kubwa. Waefeso 5:32. Sema hii ni siri kubwa, si siri ndogo. Uwe makini sana Mungu anapozungumza siri. Anasema siri hiyo ya ndoa ni kubwa. Halafu neno la Mungu lilivyo zuri, akaelezea, ameelezea kifupi hiyo siri, lakini imeelezewa kwa namna ambayo ni lazima uweze ukaifumbua kwa makini. Siri hiyo ni kubwa. Anasema ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Anazungumza kwa mafumbo. Ni siri. Watu wawili kuwa kitu kimoja, mnatembea huku na huku, lakini ninyi ni kitu kimoja katika roho. Ni siri. Hakuna mwanadamu anayejua. Hakuna mwanadamu anaweza kufanya hivyo. Ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siri. Lakini anazungumza hiyo siri ni kubwa, maana inafanana na Kristo na kanisa. Ndio maana nimeweza anza kuelezea namna Mungu analitaka kanisa lake na ndivyo anavyotaka ndoa. Mungu alivyoweka ndoa, alitaka aelezee, amuelezee mwanadamu na awaelezee watu namna anavyohusiana na watu wake, anavyohusiana na kanisa. Kwa hiyo ndio maana ndoa inapaswa kuheshimiwa. Waebrania 13:4. Ndio maana ndoa inapaswa kuheshimiwa. Kukuta mtu yeyote asiyeheshimu ndoa, huyo mkimbie. Kwa mtumishi mmoja wa Mungu ananiambia, aliwafungisha ndoa, wakaja kwangu wasema nini, akaona sijui yule mwanamke kwa, nikaamua kuwafukuzia mbali, nikamwambia nikaivunja ile ndoa. Wewe mchungaji, wewe huwezi ukavunja ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoa si wewe uliounganisha. Biblia inasema kwamba alichounganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Asikitenganishe. Hiyo ni siri. Usichezee siri za Mungu. Heshimu ndoa. Mwanaume heshimu ndoa, mwanamke heshimu ndoa. Ni siri kubwa ya Mungu. Usichezee siri za Mungu. Ni fumbo. Ni Mungu ameamua kuelezea namna anavyolipenda, anavyohusiana na watu wake na kanisa lake, akaamua kuelezea namna hiyo katika upendo ulioko kwenye ndoa. Ndio maana mwanadamu ameaswa.
Kuwa makini asitenganishe ndoa, maana anayeunganisha ni Mungu kwa kusudi lake mwenyewe. Nasema kwamba sasa mbona hapa tuko wengi na watoto, anasema wote tuko kwenye familia na wote tumetoka kwenye ndoa. Haleluya. Kama haupo leo utakuwepo kesho. Kama upo unajua na kuna kitu ambacho Mungu anataka atufundishe. Sasa kabla hatujaja kwa nini tuombee, kwanza kuangalia hivyo vitu. Kwa hiyo hakuna ndoa ya kimungu isiyo na kusudi katika ufalme wa Mungu. Hakuna. Kila ndoa ya kiungu ina kusudi katika ufalme wa Mungu. Nimesema kila ndoa ya kimungu manake si kila ndoa ni ya kimungu. Ndoa si habari ya kwamba mnaoana alafu nendeni mkaijaze dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni kwamba ndio mmeoana alafu mkaijaze dunia kwa watu wacha Mungu. Hiyo ndio ndoa. Lakini ukitazama hii dunia imejaa watu wacha Mungu. Tushirikiane. Imejaa watu wacha Mungu. Shida inaanzia wapi? Ndoa. Ndoa si habari ya kwendeni mkaijaze dunia. Nendeni muongezeke. Muijaze dunia watu wacha Mungu. Muijaze dunia na watoto wa Mungu. Muijaze dunia na Wakristo safi. Mnaona watu wacha Mungu? Mnaona watu wa Kristo safi? Shida iko wapi? Ndoa. Kitu kichafu kitazalishaje kitu kisafi? Kwa hiyo ndoa na familia ni taasisi inayohitaji maombi sana. Ndiko nakotaka twende. Tunahitaji maombi sana. Maana sio kitu cha mwanadamu. Kwa sababu watu wanaoana kila siku, na ndio maana hata Biblia inasema nyakati za mwisho watu hawataelewa, maana watu watakuwa wanaoa na kuolewa tu, watafikiri ni kawaida. Kwa sababu unaona watu wanaoana, wanaoa na kuolewa kila siku, ukafikiri ni kawaida. Hapana. Ni taasisi inayohitaji maombi sana. Kwa nini inahitaji maombi sana? Adui anajua siri hii Mungu aliyoiweka kwenye ndoa. Shetani anaijua siri hii. Anaijua vizuri. Ndio maana huwa anashughulika na ndoa na familia kuliko unavyofikiri. Anaijua hiyo siri vizuri. Anaijua. Na ana njia nyingi sana za kushambulia taasisi hii. Na hizo njia zinatokana na namna mnavyompa nafasi ninyi au sisi tunaoitwa wanandoa. Mnafahamu maandiko yanasema kwenye Injili ya Yohana 10:10, kazi za shetani mojawapo ni kuharibu. Kazi kubwa ya kwake kwenye ndoa ni kusababisha uharibifu. Kwanza haipendi. Hapendi. Ndio maana anasema nabii tuombe. Hapendi. Watu wengi pia huzuiliwa kwenye ndoa kwa sababu hapendi, anajua hii kitaasisi cha Mungu hiki sikipendi. Mkiingia huko anatafuta aharibu. Amani itoweke, iliyokusudiwa upendo usiwepo, maelewano yasiwepo. Alafu mnafikiria Bwana imekuwaje, mbona ilikuwa hivi? Hapana, shetani Hapendi ndoa, ameingia hapo. Tunapaswa kuomba, tunapaswa kuombea ndoa na familia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye shetani ndiye anahusika na magomvi, kutoweka kwa upendo, kukosekana kwa mivuto katika ndoa, kutoelewana, faraka, talaka, hata vifo. Kadiri ukiacha kutibu yale madogo madogo yanapelekea hata mpaka vifo kwenye ndoa. Lengo lake nimesema ni kuharibu kabisa taasisi ya ndoa na familia. Na kama hiyo haitoshi, ilikuwepo, lakini sasa kile nikoambia kiko duniani. Sasa amefanya hata ushoga uwe ni mjadala wa dunia, na wengine hawalali wakitetea na kutunga sheria za kuhalalisha dhambi. Lengo hapa linalolengwa ni ndoa na familia. Hiyo taasisi iharibiwe kabisa, kila kitu kisiwepo tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wala isijulikane namna ya Mungu alivyoweka mambo tangia asili yawe hivi. Hilo ndio lengo. Yote haya ni kazi za shetani, kuharibu familia. Yeye pia ndiye anahusika kuharibu tabia za watoto. Hakuna wazazi wanaokaa wanapanga kuzaa watoto vichwa ngumu, wasiosikia, wasiotii, au watakaoiga tabia mbaya za huku duniani, wasioambilika. Hakuna mzazi afanye hivyo. Lakini kwa njia mbalimbali kulingana na kila familia ilivyoachia njia milango, haya yote yapo na yanarudi kule kule kwenye kuharibu familia. Amani inapotea. Kabla hamna furaha kwenye ndoa mume na mke, kabla hamjajua inaanza kuongezeka nyingine pressure za watoto wale mliowazaa. Huyu amepanda, huyu ameshuka, huyu amekwea huku, huyu amekwenda kule. Familia inaandamwa. Nimewaza sana wakati nafikiria jambo hili, na kuwaza kwangu ilikuwa kwamba kwani sisi tukoje? Kwani sisi tuko watu tofauti? Sisi tukoje hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwani haya yanatuhusu sisi? Yanatuhusu? Nafikiri tukisema ndio ni ishara ya unyenyekevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majibu niliyokuwa nayapata, inabidi tuombe sana. Na wewe tukae kuomba. Wengi ni watu wema sana hapa, lakini kuna shida kwenye ndoa na familia. Nguvu yetu iko kwenye maombi. Maombi ndio huwa yanabadilisha kila kitu. Wafilipi 4:6 inasemaje? Tusijisumbue kwa kitu chochote. Kila kitu tu kwa kusali, kuomba na haja zetu zijulikane na Bwana. Lakini jambo jingine muhimu ni kwamba ni muhimu sana wanandoa kusimama kwenye nafasi zao. Simama wanandoa, ni muhimu sana kusimama kwenye nafasi zetu. Kitabu kile cha Waefeso 5 kuanzia mstari wa 24 kienda mpaka mstari wa 35. Naeleza mambo mengi ya taasisi hii. Lakini katika mambo muhimu yanayoelezewa ni nafasi ya kila mwanandoa katika familia. Mungu hayuko interested na mambo mengi ambayo tunafikiri. Mume anapaswa awe hivi, anapaswa awe hivi. Hayuko interested na hivyo vitu. Mungu yuko interested na kile alichokisema kwenye neno lake, kwamba mwanaume utakaa hivi, mwanamke atakaa hivi. Hiyo ndio interest yake. Kaa hapo.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kaa hapo. Hivyo vingine vyote unapiga kelele hizo, Mungu hayuko interested na hivyo. Na ninavyoona mimi, shida huwa inaanzia hapo. Kila mtu kukaa kwenye nafasi yake. Mungu ameainisha, sio nafasi ya mume na mke tu, ameainisha vyote mpaka watoto. Mfano, hata kabla hatujaendelea, fungua kitabu cha Waefeso ile sura ya 6. Soma pale mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Waefeso sura ya 6. Ameeleza sana yeye kabla hiyo ya 5. Anasema, enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Familia. Tuna watoto, tunazalisha watoto watii. Sisi wenyewe tunaweza tukasema ni asilimia ngapi tunazalisha watoto watii? Lakini ametoa pia wajibu, sio watoto tu. Endelea. Anasema waheshimu baba na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Hii ni kwa watoto, na tunajua katika zile amri za msingi hii amri ipo. Na hii ni amri yenye ahadi. Ndio amri yenye baraka na kuishi miaka mingi. Ipo katika mafundisho ya awali amri za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Si kitu tunachojifunza leo, lakini wazazi wengi, kina baba wengi wanachokoza watoto. Anasema bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Unapoanza kama mzazi unamlelea mtoto aanze kukubuhu kwa mambo ya huku duniani kuanzia akiwa mdogo, we unamleaje katika adabu njema? Unamchokoza, anaipenda hii dunia mwanzo, hatotoka hapo, unamchokoza. Unamchokoza. Wakati mwingine naona mfano wazazi wa kike wanavyowavisha watoto wao wa kike. Mnawachokoza mapema, mnawachokoza. Hapa kuna shule, kuna wakati nilikuwa nawarudisha naambia walimu, fukuza, peleka, mpigie mzazi akachukua watoto. Anakuja mtoto amenyoa kidogo, kimenyoa, mwingine mpaka akakuta kamesokota. Haya, mwalimu ya mzazi anasema, "Hey, kwani hiyo shule imeweka?" Nikamwambia ampelekeni kama hawezi kwenda kumnyoa mtoto vizuri. Mnachokoza mapema hawa watoto. Hiyo sio namna ya kuwalea. Mnawachokoza. Haleluya. Mnawachokoza kwa kisingizio kwamba mnawapenda, mnawachokoza, mnawaharibu na kadhalika kadhalika. Ameelezea mambo mengi, kila mmoja kwenye nafasi yake. Ukisoma hapo mpaka sura ya 7 utakuta. Lakini hatutaki kwenda huko. Tunataka tu tuende kwa haya mambo ya msingi tuliyoainisha hapa. Muhimu wanandoa wasimame kwenye nafasi zao. Nafasi zako nini kwenye ile Waefeso 5 kuanzia 24? Mtasoma kupale. Nafasi ya mwanaume ni kumpenda mke wake. Basi unajua ziko nyingi nyingi zao, lakini tunaingia hapo tu. Manake adui anaposhambulia kwenye ndoa huwa anaangalia yale malengo makubwa. Kuna wakati niliwahi kuungisha ndoa hapa, nikamwambia ninyi wanaume acheni kudai wake zenu wawapende. Wapendeni wake zenu. Acheni kudai wake zenu wawapende. Na ninyi Wanawake, acheni kudai wanaume zenu wawanyenyekee, wawatii. Watiini waume zenu, wanyenyekeeni. Acheni kuwadai wanaume wawanyenyekee. Hiyo ndio amri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mnageuza geuza? Lakini nasema mwanaume kulingana na mambo yale yaliyo pale, sema basi ninyi wapendeni wake zenu kama Kristo anavyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Pendeni wake zenu, jitoeni kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nazungumza pia kama mwanaume, sio? Bwana Yesu asifiwe. Tunashindwa sana wanaume mahali hapo. Upendo sio wakati unachumbia tu. Upendo ni sehemu endelevu ya maisha mpaka mtakapotenganishwa na kifo. Hivyo sio wakati mnachumbiana tu. Na wengi mkishaingia kule, maana hii ni ya watu wengi, hatuwezi tukaenda kwa ndani. Wengi mkishaingia kwenye ndoa, wala upendo sio mkiwa kwenye closet yenu kwenye chumba kule. Hapana. Kuna umri mtafika hamtaweza hata kufanya chochote kule. Bado upendo uko pale pale mpaka mtengane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hamwezi mkafika hapo kama mjajenga hicho kitu sasa. Shetani ni mwongo na ninyi mnajua. Badala ya wanaume kupenda wake zao na familia zao, anawafanya wanaume wawe wababe, watoa amri, wapigaji. Unajua kuna wanaume wapigaji, wapiga, watishaji. Kuna siku moja kuna mtoto mmoja ni wa mtumishi mmoja wa Mungu yuko hapo. Miaka kama alikuwa kama na miaka 6. Kamkuta akamwambia wa kiume, unajua wa kiume habari ya baba. Akasema baba, Baadaye nikajua kwamba maana yake baba akiingia nyumbani hiyo ndio shughuli. Sasa kwa sababu kuna namna ambavyo utajua tu mambo yanavyoendelea watu wako. Nikapata kujua kuna nini kinaendelea huko nyumbani. Baadaye nikaja nikafahamu vizuri. Kumbe baba alipiga na mtoto anashuhudia. Piga mama. Sasa mtoto anasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema shetani ni muongo, anabadilisha kile ambacho tunapaswa kuwa kinakuwa tofauti. Si ndio? So wanaume tuwapende. Sasa ndio tunapopenda hivyo. Na waasa wanaume wenzangu mlioko hapa na hata mnaosikiliza mafundisho haya, msisahau hawa wanawake hawa wana nguvu sana ya asili. Sio wewe umewapa, Mungu amewapa nguvu ya asili ya ushawishi. Wana nguvu sana. Kama uamini, nenda kwenye Biblia yako umuulize Adam. Au nenda zaidi kamuulize Samson. Au nenda zaidi kamuulize bwana mmoja alikuwa anaitwa Nabali na mke wake anaitwa Abigaili. Muulize Samsoni kwa habari ya Delila. Muulize Adamu kwa habari ya Hawa.
Muulize Nabali kwa habari ya Abigaili. Utapata kujua nguvu ya mwanamke. Utapata kujua kama kutisha kutakuzalia hiyo nguvu kwenye familia, uijenge, au kutakuharibia. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema hayo ni maandiko ambayo hatuna nafasi ya kuyasoma. Siwafundishi wanawake kuwa kama kina Delila, lakini wanaume tuwe makini. Tuwe makini kwa mienendo yetu. Kama huyo mwanamke hana hofu ya Mungu, unaweza ukamgeuza tu mara moja. Ukamgeuza tu. Ushawishi wake utabadilika tu kwa namna ambayo itaathiri wewe na familia yako, pengine na kila kitu chako. Niseme hivi, dawa ya mke kwetu sisi wanaume ni kumpenda tu, ishie hapo hapo. Pende tu. Umeshaamua kumwoa, mpende tu, utaona mambo yako yanaanza kunyooka. Fanya tofauti, utakuja kuniambia kama utakaa uone kitu kinaitwa furaha kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Pende. Wanawake, maandiko yale ya Waefeso 5 kuanzia 24 kuendelea yanamwambia mwanamke watii waume zenu kama kumtii Bwana. Kama si kanisa tunavyomnyenyekea Yesu Kristo, wanawake wanyenyekee na kuwatii waume zenu hivyo. Tangu zamani, wapendwa, wanawake wana umuhimu sana, lakini hawakuwekwa mstari wa mbele kwa kadiri yapendavyo Mungu. Wakati wa Yesu Kristo, marafiki zake naamini waliokuwa wa karibu sana, naamini sio mitume, kulikuwa na akina mama, lakini walikuwa nyuma ya pazia. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kujua mpaka pale msalabani, mpaka wanafunzi wote wametoweka, amebaki tu mmoja, lakini yuko na wale wanawake. Akabaki tu Yohana. Sasa Yesu akamwambia, basi wewe Yohana, huyu ni mama yako na mama huyu ni mtoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nikisoma najiuliza, kwa nini Yesu baada ya kufufuka aliamua mtu wa kwanza kumtokea ni Maria Magdalena? Kwa nini? Kwani alishindwa? Kwani yeye ndiye alikuwa Maria Magdalena alikuwa ni umlio kwa ameandikwa ni mtume wake? Naamini ni mahusiano waliokuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mahusiano. Wanawake walikuwa marafiki wa Yesu sana. Na nitawaambia sababu, maana wala hatuwezi kuficha. Kwa sababu ya mioyo yao isiyo na ugumu. Na haya anayosema si kwamba ana apply kwa kila mtu. Lakini wanawake wengi mioyo yao si migumu. Wanaweza wakawa wepesi sana kukosea, na mara nyingi iko hivyo. Lakini ni wepesi sana kurudi. Na ninaposoma maandiko kila mahali, Yesu anawapenda sana watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni kwamba mwanamke ndiye anayeendesha familia. Kabla sijazungumza haya ya utii, najua hapo sasa wanaume watakaouliza, mtumishi, sasa wewe umerogwa. Umerogwa. Lakini nawaambia ukweli kwamba wanawake, mwanamke ndiye anayeendesha familia. Fikiria, inawezekana kuwa wewe baba ndiye kweli ndio unaleta riziki pale nyumbani. Ni sahihi na ni mapenzi ya Mungu iwe hivyo. Tangia mwanzo alisema hivyo.
Inawezekana na unafanya kazi kweli, na wewe ni fedha nyumbani unatoa pale kama matumizi ni sahihi. Lakini jiulize kwa makini, nani anayepanga matumizi pale nyumbani? Nani anayeamua nini kinaliwa kwenye familia? Nani anayewalea watoto kwa muda mrefu nyumbani? Nani anashughulika na elimu zao kwa muda mrefu? Nani anatunza kila kitu nyumbani kiwe sawa sawa? Nani anakufulia wewe baba na pengine kunyoshea nguo? Nani anapanga kila kitu hata mpaka kwenye chumba unacholala? Ni nani? Halafu kama majibu yako ni mwanamke, basi usicheze na mtu kama huyo. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuhakikishia nahubiri neno la Mungu tu, na mimi ni mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Kama majibu yako huyo mtu ni mwanamke, na mengine ambayo sijasema, kama majibu yako ni mwanamke, usicheze na mtu kama huyo. Ndio maana wanaume wengi wanapigwa naita limbwata na wake zao wasiomjua Mungu. Hakuna mwanamke mwenye ujanja mbele ya mwanamke akiamua. Kila kitu anafanya. Samee na watoto wako hapa wanafua mpaka na nguo zenu za ndani. Nani anaendesha mambo? Wewe kwa sababu tu okay, this is the money is here, ndio unaendesha. Uendeshi kitu chochote. Mwanamke anaendesha. Haleluya. Cheze na watu kama hao. Ukija akasema, yani mimi ile hela niliyoacha imeshaisha. Nyie mnajua sijui na nini? Nyamaza tu. Ukiona yule mke anakaa, anatulia, anakutazama, wewe mwache tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati vichwa vyao vinafanya kazi mpaka unajiuliza, hivi watu wanawezaje kila kitu? Na kila kitu anakuwepo. Kila kitu chako mwanaume, mwanamke anashughulika nacho. Kwa hiyo hata angetaka kukua ni mara moja tu, na hizo kesi ziko nyingi tu. Usifanye mchezo. Wanawake wasiomjua Mungu akamchosha kumuua mwanaume wala hamna sekunde. Kila kitu chako anashughulika nacho, huna ujanja. Haleluya. Haleluya. Usicheze na watu kama hao. Wanaume tuwapende tu kama alivyosema Mungu, yaishe, wala usitake kuyakuza zaidi hapo. Pende wake zenu. Wanawake wana, tuseme mimi ninavyo, usiniambie nimepata wapi, wana takriban 80% ya control, ya kutawala katika familia kwa sababu ya majukumu yao ya nyumbani. 80%. Nakubaliana mhubiri mmoja anasema, Biblia inasema mwanaume ni kichwa, lakini yeye amesema, ameongeza hapo. Amesema sasa mwanamke ni shingo. Anasema sasa we kichwa geuka basi kama shingo haipo, kama utaweza. Ili mwanaume ageuke afanye hivi lazima shingo iamue. Ikikataa, uliwahi kuona watu wamekakamaa shingo? Hawawezi. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. We ni kichwa ndio, lakini mwanamke ni shingo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanawake, tumieni hiyo nguvu mliopewa ya ushawishi kwenye familia, kwenye ndoa, kunyenyekea. Tumieni hiyo nguvu kunyenyekea kwa waume zenu. Hamtakosa kitu chochote.
Wanawake, msijaribu kuota pembe. Nyenyekea, ndio nafasi aliyokupa Mungu ili familia iwe na amani. Nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Nyenyekea, usijaribu kupanda juu. Unajua haya anayosema kwenye kitabu cha Hekima Solomon, kwenye ile kitabu cha Mithali, Mithali 14:1 weka. Ameiweka bayana haya anayozungumza. Anasema habari za nyumba kuvunjika au kujengwa sio habari ya mwanaume, ni habari ya mwanamke. Sijui tunaelewana hapo wapendwa? Wanaume tunasikia hili. Anasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, sio mwanaume. Bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Maana sio wanawake wote wenye hekima. Wanawake wenye hekima ni wale wanaonyenyekea kwa waume zao. Hao wanajenga nyumba zao, hakuna anayeweza kuangusha nyumba zao. Wanawake wasionyenyekea kwa waume zao ni wapumbavu, na tumewaona kila mahali wakiharibu na kubomoa nyumba zao kila siku. Wapumbavu, bomoa kwa mikono yao wenyewe, maana Mungu anajua wana ushawishi hawa. Karibia 80% pale kwenye familia. Wakiamua kujenga wanajenga, wakibomoa wanabomoa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bila kujali mumeo, zungumza sana wanawake, bila kujali mumeo ana moyo mgumu kama Nabali au la, usimkasirikie na wala usimkemee hata siku moja, wala kupanda juu yake hata siku moja. Wasoma Biblia mkasome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25, mtamkuta huyu mtu ninayemzungumza Nabali, moyo wake mgumu, namna ambavyo mke wake Abigaili alivyokuwa na hekima akapambana naye mpaka akamuokoa kwenye mauti. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sijaribu hata siku moja. Abigaili angaliweza kwenda kwa mfalme Daudi akasema yule amezidi na upumbavu wake, basi auawe au akamwacha. Hakufanya hivyo. Alienda akanyenyekea, akapiga magoti kwa mfalme. Sema namjua yule mwanaume mimi, mwenye moyo mgumu, hamuheshimu, hamchi Mungu, anastahili kuuawa. Lakini kwa ajili ya mimi mjakazi wako, mimi mtumwa wako, nimenyenyekea, naomba upokee hivi vitu hivi mikononi mwangu, umwache yule mwanaume. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Daudi akasema, isingalikuwa ni wewe, isingalikuwa ni wewe namna ulivyokuja, saa hii tungekuwa tunahesabu mambo mengine kwa mumeo. Ninawahakikishia, nimeona huku duniani, nimeona, sio kwamba sijaona, nimeona wanawake wenye hekima wakiwanusuru waume zao na mauti, kama ilivyokuwa kwa Abigaili alivyomnusuru mume wake Nabali kuuawa. Nimeona. Lakini hao ni wale wanawake wenye hekima wanaojenga nyumba zao. Naamini ya kwamba kama ndoa haikuwa vizuri, na maana kuna kitu kilianza vibaya. Sasa kishaanza, ukishaingia kwenye ndoa ni kujenga. Umegundua hivyo, jenga. Haleluya. Jenga. Malizia, wala hatuendi kuomba. Tukielewa tutaomba kidogo tu, Mungu ataingilia kati familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema epuka wewe kama mwanamke Mkristo kupata ushauri mtaani na kwenye vikundi, sijui vikoba. Maana nasema hiyo ndio tabia nyingine ya ajabu ya wanawake. Haraka haraka sana kupata ushauri ambao unaweza ukapotosha. Epuka ushauri wa mtaani, epuka ushauri wa kwenye vikoba. Pata ushauri wa neno la Mungu. Pata ushauri kwenye kanisa. Pata ushauri kwa watumishi wa Mungu juu ya namna ambavyo unapaswa kuishi. Na hao watumishi wawe wanaishi vizuri kwenye ndoa zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sahihi kusema tukiona ndoa haiendi sawa, mama unashindwa kuweka nyumba yako vizuri. Kwa haya tulioongea tukisema hivyo ni sahihi au sio sahihi? Sahihi. Haiendi sawa mama. Kuna neno ambalo huwa wanalitumia. Fikiria basi wewe unaona kwamba mume wako ni machino. Sasa we mama unakuwa tena machino? Unakuwa tena machino? Kama mume wako ni machino, wewe shuka chini. Utashusha ule umachino tu kidogo kidogo. Ina maana ukiwa na wewe ni machino, mume wako anaota mapembe na wewe unapandisha mapembe, mnaanza kupigana. Mtasuguana hapo. Haleluya. Haleluya. Mpaka siku mapembe ya mmoja yatavunjika. Hakuna amani itapatikana. Kwa hiyo epuka. Nahitimisha hivi. Haya maneno yapo hivyo hivyo. Nabii Yeremia alitumwa kwenye kitabu cha Yeremia 31:22. Aliambiwa kwamba awaambie wanawake watawalinda waume zao na watawalinda waume zao kwa maombi. Wanawake, lindeni waume zenu bado kwa maombi. Kama Abigaili alivyofanya, walindeni tu. Baadhi yetu tuna mioyo migumu na ni wapumbavu kweli kweli, lakini tulindeni kwa maombi tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhakikishia Abigaili asingenyenyekea kwa mfalme Daudi, siku ile ile Nabali angelikuwa vipande vipande. Mnajua jeshi lilishaachiliwa. Hii sehemu ya pili. Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Na hii namna ya kumlinda sio kumlinda kwa silaha, ni kumlinda kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Siko sehemu ya wanawake hii. Na wasihi wanawake, tunalijenga kanisa na hata hapa kwetu tunalijenga hivyo. Na wasihi muwalinde wanaume, muwanyenyekee, muwatii, alafu muwalinde kwa maombi. Acheni kupanda juu ya vichwa vyao. Haleluya. Acha. Wanawake Mungu amewapa kitu cha ajabu. Walinde familia zao. Mahali pengine Mungu amewaita waomboleze. Kuomboleza maana yake tu ni kuomba. Walie kwa ajili ya familia. Baba, mama, watoto walie. Yeremia sura ya 9 nafikiri. Yeremia 9:17, 18. Utakuta mahali hapo. Anasema ita, ita, nite, niwapate wapi? Waite wanawake waombolezaji. Waje walie ili mambo yasiendelee kuharibika. Nasema ukiona familia zinavunjika, zinaharibika, kulingana na neno la Mungu, achana kukimbilia kwa wanaume. Tumeshaeleza habari za kwetu. Mwanamke, haleluya, mwanamke. Pamoja na hayo unapaswa kunyenyekea. Linda familia yako. Linda mume wako. Sio kwa marungu na mapanga, kwa maombi. Sasa fikiria wewe mke huombi, mume ndio hivyo anatuna moyo mgumu. Halafu niambie nini kitaendelea? Niambie shetani anayechukia familia nini atakachofanya kwenye familia hiyo? Nini atakachofanya kwenye kizazi na watoto hao? Uombi. Uombi. Ukikuta familia ambazo wote wanaelewa, baba na mama, mambo yanaenda vizuri sana.
Mama anajua nafasi yake magotini, na baba anajua nafasi yake mbele za Yesu Kristo. Mambo lazima yaende, hakuna hata siku moja kitu kitakachowashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hata mambo hayako hivyo, akina mama mliokuwa karibu na Yesu wakati wake, lindeni waume zenu kwa maombi. Lindeni waume zenu kwa maombi. Usifanye mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye mchezo. Wala hakuna atakayemgusa mume wako kama we ni muombaji. Kila unachokisema ni hivyo hivyo. Hata ungalisema akienda akitaka kupita njia hii anachepuka hivi, apotee apigwe upofu, atapigwa upofu tu. Atapigwa upofu. Haleluya. Hakuna mahali atakakoenda. Lakini usipoomba, shetani hatawavuruga tu. Atavuruga hapo nyumbani, ataendelea kuvuruga na huko. Haleluya. Huko nje atavuruga tu. Unaona kuna kitu hakiendi sawa kwenye familia, kwenye ndoa, we omba. Neno la Mungu limesema usijisumbue kwa kitu chochote. Kila kitu peleka kwa Mungu. Sala ya maombi. Haja zenu zijulikane na Bwana. Omba tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mwanamke, machozi ya wanawake wanaolia na kuomba yana nguvu kubwa. Mungu anayatazama, maana yeye peke yake ndiye aliyesema. Kwani unadhani haya maneno hayakujua? Kwa nini asiandike? Si ametupa mamlaka mahali pengi tu. Kwa nini akusema mwanaume atamlinda mwanamke? Anajua kuna mahali tunapaswa kulinda, lakini pengine sisi tunalinda na marungu na manguvu yetu. Hawa wanawake wanatulinda kwa maombi yao. Oh. Nafikiri kama we ni mwanaume, una mwanamke, umeoa na huwa unaomba, na washauri wanaume, omba mke wako awe muombaji. Na washauri, omba mke wako awe muombaji. Familia imepona. Sio wewe tu, na watoto, kila mtu amepona. Omba awe muombaji. Hiyo ndio nafasi yake kwenye maandiko matakatifu. Hiyo ndio nafasi Mungu aliyompa ya kutulinda sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawahakikishia haya mambo ya familia yapo katika kanisa pia. Ningalikuwa mnafiki kama ningalisema kwamba sijui nafasi ya wanawake kwenye kulilinda na kuliombea kanisa. Ningelikuwa mnafiki. Hivyo hivyo, ukiona kanisa hivi liko hivi, wanawake, wanaume wengi huwa hatupigi magoti kuombea kanisa. Wanawake hawa. Nani anabisha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatupigi, ni hawa wanawake. Kwa hiyo tutumie nafasi yetu vizuri wanawake. Niliona kauli mbiu yenu wanawake wa hapa walikuwa wanasema wanawake wa nuru nini? Ni bidii, mwendelezo, kanisa linakutazama. Ninyi mnajua hata hapa kanisani ndio tumeanza kujenga na tunakwenda kwa kusuasua, lakini najua tutafika kwa neema ya Mungu. Hatujawahi kwa ndio tumeanza kujenga sasa, tuwe na akina baba wala tuweze kuongea vitu viwili vitatu. Lakini hawa mama miaka enda rudi, hatuna miaka michache, tunao miaka kadhaa. Kuna wamama tu wanakwenda tu, huwa wanategemeza hizi kazi za Mungu hapa. Wanajua hakuna mtu anayewalipa, lakini wanafanya kazi ya Bwana wao kwa sababu kama wanavyofanya hivyo. Sasa hiyo kazi hiyo wakina mama mkiifanya kwenye familia zenu, kwenye ndoa zenu, mmeokoa hizo familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tukufu na heshima kwa Mungu juu mbinguni. Amen.